Rigathi Gachagua atoweka, hakuna mahala ambapo anaonekana Nairobi na huko Nyeri polisi wakizidi kumuwinda. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na kuomba uchukue sekunde yako moja upige subscription. Asante. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ametoweka na polisi wanamsaka katika kaunti zote mbili za Nairobi na Nyeri huko Wamunyoro. Kutoweka kwake ghafla kumeibua maswali mengi miongoni mwa Wakenya, viongozi kote nchini. Gachagua alionekana mara ya mwisho mapema wiki hii jijini Nairobi na tangu wakati huo hajaonekana hadharani au kujibu mawasiliano yoyote. Simu yake imezimwa na hata walio karibu naye wanasema hawajui aliko. Polisi walimtembelea nyumbani kwake Karen, Nairobi, lakini hawakumpata. Kisha walienda nyumbani kwake kijijini Mathira katika kaunti ya Nyeri, lakini tena hakuwepo. Majirani wa Nyeri waliwaambia wanahabari kuwa hawajamuona kwa siku kadhaa na kwamba nyumba imekuwa kimya. Duru za karibu na Gachagua zinadai kuwa huenda alijificha, pengine kutokana na shinikizo la kisiasa kuongezeka. Baadhi wanaamini huenda anahofia kukamatwa au kulipizwa kisasi cha kisiasa, ingawa hakuna mashtaka rasmi ambayo yametangazwa dhidi yake. Serikali haijatoa taarifa rasmi kuhusu kutoweka kwake. Ukimya huu umesababisha wasiwasi na uvumi zaidi kote nchini. Baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya pia wametoa wito wa utulivu na kuitaka serikali kuwa safi kuhusiana na hali hiyo. Kufikia Jumatatu asubuhi, polisi walikuwa hawajampata na msako ulikuwa bado unaendelea katika maeneo kadhaa. Wakenya sasa wanasubiri hamu kwa hamu na gamu kusikia kutoka kwa Gachagua au mamlaka kuhusu ni nini hasa kinaendelea. Leo hii ni siku ya Jumatano, tarehe 21 Mei, na mtazamaji wangu Gachagua ameenda mafichoni. Mwishoni ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na kutoweka kwa bwana Rigathi Gachagua. Hii ni RN Media, kituo nambari 1 kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.